Na kumi la dhahabu, kumi tukufu, kumi ambalo wanadamu siku zote wanaoswali wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ajirna minan nar, Mwenyezi Mungu tuokoe na moto. Sasa kule kuokolewa kwenyewe kumo ndani ya kumi hili. Ni kumi naliita kumi la dhahabu, kwa sababu dhahabu kwa wanadamu ni kitu kwao chenye thamani. Sasa kama ni kitu chenye thamani, na kumi hili ni kumi lenye thamani kwa mwanadamu, hasa mfungaji. Ni kumi ambalo hatakiwi mtu kufanya mchezo. Kama ulirukaruka kumi la kwanza, ukarukaruka kumi la pili, kumi hili tulizana. Kumi hili mwelekee Mwenyezi Mungu ambaye amekuandalia wewe kukutoa motoni. Kumi la itqum minan nar. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuambiwa mfungwa leo amemaliza kifungo chake. Sasa hakuna kitu kizuri kama Muislamu kuachwa huru na moto. Moto ni jambo adhimu, ni adhabu ambayo hakuna kiumbe yoyote anaweza kuvumilia moto. Baada ya utangulizi huu, leo nitagusia kuhusu zaka. Sawa sawa, iwe ni zaka ya mali au iwe ni zaka ya fitri. Ndugu zangu Waislamu, ili uwe Muislamu hutakiwi kukwepa moja katika nguzo za Uislamu tano. Yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, buniya al-islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salata wa ita'i zaka wa sawmu ramadana wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Nguzo za Uislamu maarufu ziko tano. Shahada mbili, inayofuatia ni swala. Baada ya swala ni zaka, ambayo ndio maudhui yetu ya leo. Zaka, saumu, hija. Tumo ndani ya saumu, alafu tumo ndani ya zaka. Mabana, zaka ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kumiliki zaka au fedha ya zaka, anatakiwa ailipie zaka. Asipoilipia zaka, jukumu kwa Mungu bado analo. Yaani uwezo wa kutoa zaka unao, lakini utoi kwa sababu nitoe kwa ajili gani? Shida niliyoipata kutafuta fedha hizi, leo nikampe mtu tu akufanya kazi yote, nini ni Uislamu? Hapa pana neno. Na wengi wataangamia kwa sababu ya kutotoa zaka. Ukikanusha zaka ni sasa umekanusha swala, umekanusha swaumu, umekanusha hija, umekanusha shahada mbili. Na kukanusha ni vile kwamba uwezo wa kutoa zaka unao, hutoi. Kwani kiwango cha zaka ni kiasi gani? Ni kwa kila ambaye atamiliki milioni 12 kwa mujibu wa hesabu wa sasa hivi, anatakiwa atoe 350,000. Chini ya hapo bado hujastahili kutoa zaka. Sasa jiangalie wewe mwenyewe, mtaji wako, fedha yako imezungukwa na mwaka kiasi hicho. Ikiwa umemiliki milioni 12, hizi unatakiwa uzitolee 350,000. Ukikataa, kuna aya zimekuja kuwaingiza watu motoni ambao hawakutoa zaka, watakaangwa kama vile anavyokaangwa kuku na chips. Ni nafsi mtu tu. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu.
Nafsi siku zote inamwamrisha mtu kufanya maovu. Kuna watu wanaomiliki mamilioni ya fedha, lakini ukiwatajia zaka wewe ni mgomvi, ni mgomvi. Mimi nasema kile alichosema Mungu, sina ugomvi na wewe. Ukisikia ukielewa toa, ukisikia ukuelewa usitoe. Hatutotaja zaka ya mimea au zaka ya matunda au zaka ya wanyama. Tunataja hii zaka ya mali kulingana na wakati ulivyo. Aghalabia watu walichokimiliki ni mali sana, ingawaje kuna watu wana mifugo, itakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo ukiwa na kiwango hicho cha milioni 12 kwa hesabu za sasa hivi, wewe unatakiwa utoe 350,000. Kama una milioni 11 bado hujaruhusiwa kutoa zaka. Kwa hiyo ziangalie una milioni mangapi nyumbani kwako, ofisini kwako, benki yako. Lakini kwani wanapewa kina nani zaka? Zaka mabana inapewa watu maalumu, si kwamba kila mtu anapewa zaka. La, Mwenyezi Mungu sura ya 9 amewataja watu wanane, hao ndio wanaostahiki kupewa zaka. Wa kwanza na wa pili ni maskini na fakiri, alfuqara walmasakin. Hawa wanapewa kupewa kwao zaka, watoe zile shida zao za ufakiri na umaskini, lakini pia watapewa kiwango ambacho waweze kujikwamua na maisha na ikiwezekana wafungue mitaji. Ndiyo maana ya zaka. Zaka sio ubabaishaji. Zaka sio kwamba ukakusanye watu 200, 300 utie laki, laki mbili, laki mbili kwenye bahasha uwape watu umetoa zaka. Bado nuia sadaka, usinuie zaka. Zaka ni kiwango maalumu cha mali kwa muda maalumu na mwaka maalumu. Kama nilivyotangulia kusema, wapewaji ni mafakiri na maskini. Ikilazimika wapewe fedha ambazo zitamaliza matatizo yao na mitaji, ili mwakani ikiwezekana warudishe kwa kadhi au msimamizi fedha zile. Wanasema kwamba na sisi tumeleta kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi tumefikisha kiwango cha zaka, tumeleta zaka yetu. Mabwana, tukifanya hivyo hakutokuwa na umaskini ndani ya Waislamu. Akipewa fakiri, akipewa maskini, kiasi ambacho kitamfanya aanze biashara. La, tukimwangalia mtu mwenyewe hajui biashara, basi anafunguliwa semina ya kufundishwa biashara ambayo anaikusudia. Tusije tukampa mwakani tukampa tena yeye, ikawa kazi yetu ni kumpa tu. Lakini tukimpa hii mara ya kwanza na akawa amesomea hiyo biashara anayoifanya, alafu mambo yakaharibika, mwakani tukimuuliza, akitukinaisha kwa maelezo maalum, anapewa tena mpaka na yeye awe ni watu wa kutoa zaka. Tukifanya hivyo, hakutopatikana katika jamii ya Waislamu mtu atakayeomba. Lakini watu wanaopewa zaka, wakati mwingine wanaotoa zaka hawataki kutoa kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Kwa sababu tukimpa zaka huyu tutamwambia unahitajika mwakani muda kama huu utuletee mrejesho. Sio apewe 200,000, 300,000, laki. Mtu wa pili, mtu wa tatu, wa kwanza tumesema ni maskini au fakiri na maskini. Mtu wa tatu ni al-amilu au al-amiluna alaiha. Mtu wa tatu anayestahiki kupewa zaka ni yule anayekusanya zaka. Kwa mfano, ndugu yangu hapa ndiyo tuliomchagua akusanye zaka kwa matajiri. Ana kitambulisho maalumu, serikali inamjua, kadhi anamjua kwamba wewe kwa hapa Dar es Salaam utafuata watu hawa 100 ukatukusanyie zaka. Huyu anapewa zaka na yeye vile vile Kwa kule kuzungukia zile zaka. Je, kama huyu tuliyempa kazi hii ni tajiri? Pia atapewa vile vile. Ni tajiri ambaye mwenyewe anastahili kutoa zaka, lakini kapewa jukumu la kukusanya zaka, na yeye pia ni katika ambao wanastahili kupewa zaka, ni wala amiluna alaiha. Huyo ni mtu wa tatu. Wa fi riqab, mtu wa nne ni mtumwa. Tukiangalia jamii yetu ina watumwa zaidi ya 100, 200, 300, wanatakiwa wajikomboe ili wawe huru, wawe Waislamu. Nawe mtu huyu pia atapewa zaka ili ajitoe kwenye na utumwa aingie kwenye na ungwana. Mtu wa nne huyo. Walgharimin, mtu wa tano ni mtu mwenye deni, wenye madeni. Mtu akiwa na deni, kwanza ana idhlali ya kujidhalilisha nafsi yake kwa yule anayemdai. Akimuona tu basi uso umekunja au anabadilisha njia, hana raha na uwezo wa kumlipa hana. Huyu pia atapewa zaka ili aondoe yale madhila ya deni, kwa sababu kudaiwa, mtu anaweza akaingia nyumbani kwake usiku mpaka usiku, akitoka saa 11 baada ya sala anakuja saa 4. Sasa wakati mwingine mwenye nyumba yuko humo humo, unafanyaje? Mtu mwenye deni anatakiwa kuangaliwa. Ataangaliwa ni nani hana ndugu, ataangaliwa ni mfuko wa Uislamu ambao ni Baitul Mal, ambao wale wanaokusanya zaka fedha zile zikiwekwa pale wanaangaliwa hawa watu wanane. Katika watu wanaopewa zaka, wa fi sabilillah, watu wasafiri au mtu msafiri amepita akatoka Zanzibar anaenda Dodoma, amefika hapa amekatikiwa ni hibalu safar, anapita kwa kadhi, kwa muhusika, anajieleza na vitambulisho vyake vizuri. Sio kwamba akisema tu anapewa, hapana, lazima atoe maelekezo. Huku Zanzibari unakotoka, maeneo gani, maeneo fulani, tunaomba namba ya kadhi wa pale. Uislamu ni dini ya mipango, ndugu zangu, ni dini ya nidhamu. Sio kwamba kila anayekuja anapewa tu, hapana. Akikinaisha maelekezo yake, huyu atapewa zaka kwa sababu ni msafiri ameharibikiwa. Wangapi katika wasafiri wanaharibikiwa, wanapita misikitini? Shekhe wangu, unapita msikitini, huko msikitini hakuna fungu la walioharibikiwa. Misikiti yenyewe nayo inahitaji kupewa zaka, kwa sababu hao wanaoendesha misikiti masikini kweli kweli. Hakuna imamu ambaye anapewa mshahara, Allahumma ila labda baadhi ya misikiti, maana siwezi kukataa kheri zote, lakini waliobaki katika watu wa chini ni watu wanaoendesha masala ya ibada. Kwanza hawapendezi mbele ya wale waumini wao. Yaani wewe ukitaka ukimbiwe usimame mara mbili kwamba una matatizo, basi mtu akikuona tu unaona anauza Qur'ani, Qur'ani inauzwa. Huyo anawaendesheni ibada, hamumjui anakaa wapi, anaishi vipi, ana familia ya watu wangapi. Hatari. Utakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na haki za watu ikiwemo na zaka. Wa fi sabilillah, na katika mtu anayepewa zaka, mtu anataka kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Huyu amekuja anataka kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hana farasi, hana panga, hana chakula. Kadhi au muhusika atapita kumwambia fulani, toa chakula kwa ajili ya mtu huyu.
Kama Baitul Mali hakuna. Na kwa wenzetu ilikuwa Baitul Mali haiwezi kupungua, kwa sababu kila mwaka mtu anapeleka zaka. Yule aliyepewa mwaka jana naye kawa na uwezo wa kwenda kutoa zaka. Kwa hiyo haipungui Baitul Mali, kama vile ambavyo sadaka haipunguzi mali. Kwa hiyo watu wanane hawa, ndugu zangu, ndio ambao wanastahili kupewa zaka. Wasipopewa, jukumu hili ni wewe na pesa zako. Yauma yuhma finnari, siku ambayo mtakwenda kukaangwa ndani ya moto, mkiuliza sababu ni nini, mbona wanatiwa adhabu hii? Sema hawa walikuwa hawalipii zaka za mali zao. Sasa kuna wale wanaofanya ujanja ujanja wa kupitisha bahasha, au mwenyewe ana watu wake 10 au ndio watu wake kila mwaka. Kwanza angalia kiwango ulichonacho kinastahiki kutolewa zaka. Ukileta ujanja ujanja, Mwenyezi Mungu ni mjanja kuliko wewe na anakujua. Watu watakwenda kutiwa katika paipu, bomba kubwa kama vile Kalafati au bomba la mafuta linalochukua hapo kwenda Uganda, wanakwenda kutumbukizwa mle, alafu huku limezibwa na huku limezibwa, linawekewa juu ya Jahannam, huku linazunguka linaungua moto. Sasa likishakolea sawa sawa, wale wanaochomwa ni wasiotoa zaka, ndio waliotoa na moto huo. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, mbona unatudhalilisha? Mbona unatuangaisha? Mbona unatufanya hivi? Asema nyinyi mlipiga chenga kwenye na amri zangu, na wala leo sikutaka niwatie moto hadharani kila mtu aone. Mimi nachoma hii paipu yangu kama mlivyokuwa mkifanya ujanja ujanja kule. Mimi ninayochoma ni hii paipu, siwachomi nyinyi. Waliyadhu billah. Paipu limekolezwa, Mungu asema nachoma hili paipu langu, siwachomi nyinyi. Haya ni malipo kwa kila ambaye hatakuwa tayari kutoa zaka ya mali yake. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kesho itakuwa darasa yetu hatuna kwa dharura nyingine, lakini Alhamis tutakuwa tunaizungumzia zakatul fitri ambayo itakuwa ni mahala pake na muda wake. Nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi ni wenye kusikia maneno kisha tukatii. Nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi ni wenye kusikia maneno tukafuata amri. Atujalie sote kwa jumla, kila aliye na uwezo wa kutoa zaka atoe. Kiwango nimekitaja, ukikamilisha na cha kutolewa. Acha ujanja ujanja, Mwenyezi Mungu hapendi ujanja ujanja. Wewe kila ulivyomjanja humshindi Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.